Mtaa ina mazinga umbwe gani? Mtu nyora na amani. Last time Brian nitaka nikinyora. Leo tena creatures ndani ya matawi. Mtaka tunyora getao ama? Ah. Eh. Ala. Hii drama fest gani inaendelea hapa?
Akionyi tulikuwa tumekidnapiwa.
Ati mmekidnapiwa?
Imagine tumekaa huko wiki 2 sahi. Karibu nikausa housewife.
Ngojea first. Ati mko mmefungwa?
Njambi alikuja akanishow kuna job imetokea mahali twende interview. Kwa njia wanaume wakatokea kwa vichaka, wakanifunga kaa chips alafu wakanisafirisha.
Wakakupeleka wapi?
Nani anajua, tulikuwa tunahamishwa kila siku kama ngamia za Wasomali.
Na wewe ingori ilikupataje?
Huyo huyo tu Njambi. Aliniambia nimsindikize mahali kuna tusenti tumeiva. Kufika huko wanaume wakanidandia kama matri.
So mkitekwa huo Njambi tu alikuwa hapo? Hakuna time ametekwa. Na nyinyi hamuoni kama kuna kitu?
Ni Njambi alitupeana ama?
Of course. Mimi nikitekwa, nani aliniteka?
Njambi.
We fala nini? Mimi nakaa kutekwa na demu. Brian ndiye aliniteka. Na Brian ni nani?
Ex wa Njambi.
Good. Case kwisha. Huyo ndo mtu mnafaa kutafuta.
Reka mahiga maine Jehova nĩngũkũgooca rĩu ndĩna mĩhũmũ na kũmenya wega.
Nyamaza. Ile time nita introduce simu iko kwa elbow na magoti zako, utajua mimi si sistako mdogo.
Amen.
Hiyo nini inanuka hivyo? Uko na urino chini ya kitanda? Hiyo harufu inatoka wapi?
Kuna uwezekano ni mimi.
Umejikojolea?
Kila wakati nikishtuka, pancreas yangu inapata panic attack, inatuma shock waves kwa kidneys. Kidneys zikifail, bladder yangu inapata cardiac arrest, inamwaga amino acids sote. Kuna probability.
Kwa hivyo umejikojolea? Hapo sawa. Endelea hivyo hivyo. Poa. Hapo ndo ulikuwa unatafuta protection eh?
Haya, huu ni Njugush ameita CD ama ni protection gani anaongelelea?
Siko najificha.
Si uliniambia uko kwa shosho yako?
Nilienda nikarudi.
Less than 2 hours. Kwani shosho yako anaishi Keja next?
Karatina.
Njambi. Umeona kitu nafanyia watu innocent eh? Sasa imagine ukinikosea nitakutreat aje. Mbona nichezea kabaya?
Madam.
Nini?
Nimekukosea nini wa jameni?
Kwa nini?
Yaani tumefikishana mahali pa kupigania boyfriend.
Nani anapigana? Mwanaume akichoka na wewe ni makosa yangu aje?
Ulimuonga na nini ndiye akaniruka hivyo?
Mbona ni mhonge? Na si hata umhonge akurudie? Ama ni nini niko naye wewe hauna?
Vitu mingi sana. Fitina, tabia mbaya, wivu, etc.
Pengine nilimhonga na hiyo tabia mbaya.
Nilijua tu, nilijua. Mungu atakupiga na radi wewe kugeuza dry fry.
Umejiangalia kwa kioo?
Uliza Jagwa.
Hiyo sura yako inakaa ni kama Mungu alishakupiga na hiyo radi. No wonder hata majamaa hawataki story yako.
Hata mtu akikama tupate tunabishania mwanaume na hii tumbili, anaweza nichukuliaje? Mimi ni mtu nafaa kuwa napigania space kwa ndege, si wanaume.
Sikiliza hapa madam. Sitakubali unibebe manyua kama nienda kumwaga kwa shamba ya mabuoni.
Mabuoni ni nini?
Viazi tamu, but that's offside the point. Point ni hii.
Mimi nisipopata Michi, tutamkosa sisi wote.
Si utajilazimisha kwake?
Clearly, kuna mtu hajani observe vizuri. Nataka kumwonyesha Sean Paul hakukuwa naimbia machokora ile wimbo wa Stick Like Glue.
Haya, jifurahishe basi.
Absolutely.
Haya, na huyu Brayo anaweza patikana wapi?
Sijui mbona nashuku si Brayo.
Ati hujui mbona? Itabidi umejua. Otherwise nikishika Brayo ataona masiara jawaiona.
Lakini kusema ukweli, wakati yote tumekuwa huko ndani sijawahi sikia sauti ya Brayo. Lakini kuna ule mkubwa wao anaitwangaje, ngoja. Comrade.
Comrade, kwani mlikuwa mmefungiwa kampo huko, hostel za kampo?
Pana, alikuwa anaitwa Pirate.
Pirate.
Yes. Sorry, alikuwa anaitwa Pirate. Kwani uko na namba yake?
Kocha, nataka kuonesha picha fulani. Mniambie kama ni Pirate. Huyu ndio mjamaa.
Oh. Enyewe kusema ukweli, sisi hatukumuona. Hiyo wakati yote tu alikuwa anakuja, sisi tulikuwa tumefungwa macho.
Sasa mnanifanya quest time kutoa picha ya nini?
Nilikuwa nataka tu kuona kama naweza fananisha sauti yake na picha.
Wewe watu walikushika, walikuachilia bila akili nini? Uko chini. Matish. Hao watu walikuguzaguza?
Hapana.
Hawakukusumbua?
Ni mmoja tu alinipatia lollipop ashamumunya.
Na after kumumunya, haukupata feelings funny funny kama ku lose memory, cravings za moshi ya stove, kuona mbili mbili?
Ai, hapana.
Una bahati. Hizo ni symptoms za Ebola. Uliponea.
Ah, si nilikuwa nadhani Ebola ni kubleed bure.
Z. Hizo ni symptoms za kuonesha hauna ball.
Ah?
Haya, changamkeni mkapige shawa. Mnanuka kama bezi ya matumbo.
Asante Onyi.
Sijali.
Usikonde, nilishakushow. Mimi ndio godfather wako.
Na mimi?
Pirate.
Njambi. Mbona nichezea kabaya? Mimi nataka kujua tu. Mbona unasikia ya kuongea juu jamaa yuko hapa nimalizie saini tubaki wawili.
Hapana, hapana, si yeye. Aki usimguse. Aki si yeye.
Nyamaza. Unajua naje?
Kusema kweli simjui. Mimi ananiombaga vitu, nampatia vitu na hiyo story inaishia hapo.
Kuomba vitu.
Ananiombaga vitu kila wakati. Ananiomba chumvi, ananiomba majani na kadhalika. Saa zingine mwiko. Haya, ndasema ukweli, usituduka. Ndasema ukweli. Lakini acha niseme ukweli. Saa zingine akifungiwa nyumba, huwa anakuja analala kwangu. Mimi namkataza lakini hasikii. Yeye ni subua, hakuna mahali tunaweza pelekana. Labda tu kwa choo. Aki I swear. Kwa choo peke yake. Please. For your kindness, please.
Heri kuwa mwanamke nikiwa alive kuliko kuwa mwanaume nikiwa marehemu. Mimi kukufa sahi such a waste of urembo. Wacha mchwa inikule nikiwa 96, saa zile kaurembo kamefade kama jeans za Wakamba.
Jifungue uende.
Serious. Asante sana. Mungu akubariki. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu akubariki.
Nyamaza. Toka kabla ni change mind.
Kabisa.
Harakisha.
Sawa.
Njambi. Nilifikiri mimi na wewe tungeenda far, lakini umejitolea kuniangusha.
Sikupenda kwangu, akili bahati mbaya.
Bahati mbaya ni excuse ya carelessness. Na hiyo ndo nataka tutibu leo. So nakupatia dakika moja ni convince kwa nini sikumalize leo.